Jamii ikiyakosa mambo matano, hiyo jamii italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imeyapata mambo hayo matano. Jambo la kwanza, jamii ikikosa ilmu italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imepata ilmu. Jambo la pili, jamii ikikosa madaraka, hiyo jamii italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imepata madaraka. Na jambo la tatu, jamii ikikosa ardhi, kumiliki ardhi, italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imemiliki ardhi. Jambo la nne, jamii ikikosa uchumi italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imepata nguvu za kiuchumi. Na jambo la tano, jamii ikikosa umoja italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imepata umoja. Labda tuangalie kwa muktasar kila neno moja. Jamii ikikosa ilmu, ilmu ndio heshima ya mtu. Nabiullahi Adam alayhi salam alipoumbwa, jambo la kwanza alipewa ilmu. Rejea sura 21 aya sura ya pili aya 31. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Na tufahamishwa na wataalamu wa lugha kwamba al ni iwadha an shay'in mahdhuf, kwamba ile al ina maana ni asma al-musammayati kullaha, kwamba wa'allama Adam asma al-musammayati kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote vyenye kuitwa. Lakini kubwa katika hili, alipopata ilmu Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu aliwafanya malaika wamsujudie Adam. Tuambiwa sijida inakusudiwa kwamba ni inhina, kumuinamia Nabii Adam kuonyesha heshima. Sasa pale ndipo ambapo tunapopata hoja kwamba mtu akiwa na ilmu basi atakuwa anatukuka, na mtu akikosa ilmu matokeo yake anakuwa ni mtu duni. Hili linathibitishwa na hicho hicho kisa cha Nabii Adam. Pale kwa kukosa ilmu, Iblis laanatullahi alayh alilazimika kumdharau Nabii Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu akampa laana. Hii ni falsafa tunaoipata kwamba mtu kama atakuwa hana elimu au jamii ambayo itakuwa imekosa elimu italazimika kuwa mtumwa wa jamii ambayo imepata elimu. Imamu Shafi katika hili anasema, raaitu la ilma sahibahu karim walau waladatuhu abau liam wala yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima sha'nahu qaumun kiram walaula alilmu ma urifa alhalal wala alharam. Nimeiona ilmu, mtu mwenye nayo ni mtu mwenye kuheshimika sana, ajapokuwa atakuwa kazaliwa na wazazi waliokuwa duni. Na haikuacha ilmu ni yenye kumpandisha mtu huyo daraja mpaka jambo lake litakuwa ni lenye kutukuzwa na kuheshimika na watu wenye heshima katika jamii. Changamoto kwamba ili jamii ya Kiislamu iondokane na utumwa au tusije tukawa ni watumwa wa jamii nyingine, tufanye jitihada sana katika masuala ya kielimu. Pamoja na kwamba kama mnakumbuka, katika awamu ya 4 ya utawala wa nchi hii kumeanzishwa vyuo zaidi ya 25, lakini vyote ni vya upande mmoja. Hii ni changamoto kwa jamii ya Kiislamu kwamba hao wakishapata, baada ya kila miaka mitatu minne, wanatoka watu ambao wenye elimu zaidi ya 40,000 ambao si katika jamii ya Kiislamu. Hii ni changamoto kwa jamii ya Kiislamu. Nini tufanye? Hili jawabu unalo mwenyewe. Labda tuangalie kipengele cha pili, madaraka. Madaraka katika jamii ndio maamuzi ya jamii, bila kujali kwamba hayo maamuzi ni faidishi au kandamizi. Jamii ikikosa madaraka imelazimika kuamuliwa mambo yake muhimu. Mambo muhimu yote atakuwa jamii hiyo inaamuliwa na wale ambao wamepata madaraka. Kipindi hiki ni kipindi chetu Waislamu, kwamba Kipindi hiki cha uchaguzi, labda tuseme wazi kwamba Waislamu wajitahidi sana kupatikana madaraka, vinginevyo itakuwa ni jamii ambayo imekubali kuamuliwa maamuzi yenye kufaidisha au yenye kukandamiza bila wewe kuwa na sauti. Lakini kwa kuzingatia madaraka, iwe ni ule kila anayepata madaraka afuate usia wa Said bin Amir al-Jumahi alipokuwa akimuhusia Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipopata khilafa tu, Said bin Amir al-Jumahi alijua hili ni jambo kubwa, akaenda akamwambia mambo manne. Akamwambia, usika ya Umar an takhsha Allaha fi nnas wala takhsha an-nasa fi Allah. Jambo la kwanza, nakuhusia Umar umuogope Mwenyezi Mungu kuhusiana na haki za watu na wala usiogope watu kuhusiana na haki za Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa alla yukhalifa qawluka fi'laka fa innal khayra alqawli ma saddaqahu alfi'l, na matendo yako, kauli zako siku zote zisipishane na vitendo vyako, kwani bora ya kauli ni ile ambayo kitendo kimeithibitisha. Jambo la nne, wa aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'idi almuslimina wa qaribihim, elekeza fikra zako kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amekutawalishia jambo lake, katika Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu. Wa ahibba lahum ma tuhibbu linafsika wa akri lahum ma takrahu linafsika, wapendelee kile unachopenda kukipata wewe na watu wa nyumba yako, na uchukie kupatwa wao kile unachochukia kupata wewe. Kwa hiyo madaraka ni nukta muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu, itazame kwa makini. Jambo la tatu, uchumi. Walillahi alhamdu, upande huo amefafanua sana Al-Alam Sheikh Uthman Maalim, na mimi namuunga mkono tu kwamba uchumi ni jambo muhimu sana katika jamii ya Kiislamu. Na jambo la nne, ardhi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, nyumba ambapo alifikia ilikuwa ni ya Ayub al-Ansari. Utaona kwamba Waislamu hata enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiishi katika zama zinazoitwa dark century, kwamba ni zamanul jahiliya kwa fikra zao kwamba ni zama ambazo kulikuwa hakuna elimu kabisa. Unadhani civil engineering iliyotumika kujenga ghorofa wakati wa Saidina, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghorofa ya Abu Ayyub al-Ansari ilikuwa ni civil engineering ya kiasi gani? Na Said bin Jubair anatueleza katika tarehe kwamba Firauni nyumba yake ilikuwa na ghorofa 1000, kasri ikulu yake ghorofa 1000. Na sasa hivi jengo ambalo linatamba sana duniani ni lile lilokuwepo Dubai ambalo lina ghorofa 160. Hakujawahi kuwepo jengo kubwa katika historia ya kidunia kama hilo. Lakini katika historia ya Kiislamu nyumba ikulu ya Firauni ilikuwa na ghorofa 1000. Hii ni changamoto tu kwa jamii ya Kiislamu kwamba tujipange vizuri. Swala la mwisho, ardhi. Ardhi ni jambo muhimu, kama alivyosema Shekhe Manzi kwamba wenzetu wamechukua maekari chungu nzima. Ukikosa ardhi, kama humiliki ardhi, utalazimika siku moja uwe ni mtumwa wa yule ambaye ana ardhi ya kutosha. Tuna wasiwasi kwamba zama zinazokuja huko mbele, maustadhi wa madarasa na mashekhe wanaweza wakalazimika kuwa vibarua ndani ya mashamba ya mapadiri, kwa sababu wenzetu wanachukua ekari 1000, ekari 3000, ekari 5000, ekari 6000. Na ukisoma mipango miji, sheria ya mipango miji namna inavyokwenda, dira ile inavyokwenda mipango miji inaonyesha kwamba kuna hii Dar es Salaam hii itakuja kumilikiwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano ni Kariakoo, kwa sababu Kariakoo na kule Kigamboni na kadhalika na kadhalika na sehemu mbalimbali. Kwa sababu kila sehemu inapojengwa mji wa kisasa, basi Muislamu hafiti hapo kwa sababu uchumi wake ni mdogo.
Magomeni italazimika kwamba kujengwe nyumba za kwenda juu. Kama huwezi nyumba hiyo, nenda kakae huko wapi, huko Chalinze wapi, huko au Lugoba wapi. Utalazimika siku moja uende. Hii hali inavyokwenda yaonekana baada ya miaka 10 Muislamu atakuwa anaonekana mmoja baada ya mwingine Dar es Salaam. Itakuwa si makundi kama tunavyoonana namna hii. Haya ni matatizo ya ardhi. Kwa hiyo taasisi hii ya Mwenye Mkuu imelitazama hilo kwa jicho la mbali, ikaona kwamba ardhi ni jambo muhimu sana, na nyinyi Waislamu tunakuhamasisheni kwamba usikubali ukauza ardhi yako kipindi hiki. Ukiuza ardhi umeuza utu wako na umeuza uhuru wako. Utalazimika siku moja uwe mtumwa yule ambaye umemuuzia ardhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.